Asante sana. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko atafuatiwa na Mheshimiwa Jonas William Mbunda. Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi hii. Kwa sababu ya muda, naomba niende moja kwa moja kwenye mchango wangu, lakini nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali anayoiongoza kwa kazi kubwa na nzuri ambazo tunaendelea kuzishuhudia huko kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, mwaka jana katika mkutano wa bunge uliopita, kama nakumbuka vizuri, nilikuwa ni Septemba au around December, nilizungumzia vigezo na mambo ambayo yanapaswa kuzingatiwa katika kuboresha elimu. Na mchango wangu wa leo naomba niendelee pale nilipoishia mwaka jana. Mheshimiwa Spika, moja ya eneo ambalo litatusaidia kuboresha elimu Tanzania ni kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata fursa ya kusoma au ya kujifunza katika mazingira yanayostahili. Mheshimiwa Spika, amezungumza Mheshimiwa Regina Ndege kuhusiana na mabweni au hosteli za watoto wa kike. Lakini kwa upande wa mkoa wa Tanga, hususan wilaya ya Lushoto, jambo hilo ni critical zaidi. Na ningeomba niseme hivi na nitoe mfano, Mheshimiwa Spika. Sera au tamko la serikali kwa sasa, elimu inatolewa bila malipo. Lakini wapo wazazi ambao wanapeleka watoto shule kwa gharama ya takribani kuanzia 600,000 mpaka milioni 1 kwa mwaka, na ni shule ya kata. Kwa namna gani, Mheshimiwa Spika? Shule ya sekondari Mlola, watoto wanaotoka Makanya, hilo ni jimbo la Lushoto, wanakwenda umbali wa zaidi ya kilomita 20 kuifuata elimu ya sekondari. Kinachotokea ni nini? Hawana uwezo wa kutembea kilomita 20 kwenda, kilomita 20 kurudi nyumbani. Wazazi wanalazimika kuwapangishia vyumba waishi karibu na shule ili waweze kupata elimu hiyo. Mheshimiwa Spika, mzazi anakodi pango la chumba cha mtoto aweze kwenda shule, mzazi ananunua godoro, mzazi ananunua vyakula, anamwekea mtoto ili aweze kwenda shule. Huku nyumbani mzazi huyu usisahau ni yule ambaye tunampa TASAF kila mwaka kwa ajili ya kukimu maisha yake. Mheshimiwa Spika, kinachotokea kwenye wilaya ya Lushoto mahususi, wazazi wengi, na nimefanya mikutano nao, wametamka wenyewe, wamesema wanafikia mahala hawashawishiki kuwasaidia watoto wao kufaulu mitihani ya darasa la 7. Na wengi wanazungumza na watoto wao wafeli mitihani ya darasa la 7 ili kumpunguzia mzazi adha ya hii gharama ya kumpeleka mtoto shule ya sekondari. Mheshimiwa Spika, jambo hili limetokea. Mheshimiwa Mkenda ana taarifa na hili jambo. Kwenye wilaya ya Lushoto, kwenye tarafa ya Mlola, tuna watoto 1600 upungufu wa watoto ambao walipashwa kwenda sekondari kwa mwaka huu hawajakwenda. Kwa nini? Kwa sababu hawajafikia kiwango cha ufaulu kilichotakiwa kwa mwaka jana. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wamekaa na hao watoto wakakubaliana wafeli. Kwa nini? Kwa sababu gharama ya kumsomesha huyo mtoto kwenye shule ya kata ni kubwa mno. Mheshimiwa Spika, tunazungumzia elimu bila malipo. Wanaonufaika nayo, Mheshimiwa Spika, ni wale ambao wanaishi karibu na hizo shule. Ambao wanaishi mbali na shule hizo, Mheshimiwa Spika, hawaenjoy, hawafurahii elimu inayotolewa bila malipo. Wanalipa gharama kubwa mno kwa ajili ya kusomesha watoto wao. Sasa Mheshimiwa Spika, nini kifanyike? Kwanza, kabla ya nini kifanyike, hoja hii tafsiri yake ni nini? Halmashauri ya Lushoto kwa mfano, makusanyo yake kwa mwaka ni around bilioni 1.5 mpaka 0.7. Watoto 1600 ambao hawajafanikiwa, maana yake kuna gap.
Na kwa maana kila darasa lina upungufu la watoto kuanzia 15 mpaka 20. Na maeneo mengine tafsiri yake ni kwamba kuna vyumba vya madarasa ambavyo havina watoto kabisa wa kusoma. Tumepeleka fedha kila darasa lijengwe kwa milioni 20. Vyumba ukiangalia hao watoto 1600 ni takriban vyumba 40. Vyumba 40 mara 20,000 ni milioni 800. Kwa hiyo tumepata hasara kwa kila mwaka ya milioni 800. Makusanyo yetu ni bilioni 1.5 mpaka 7. Mheshimiwa Spika, tunakwenda kwa taratibu sana. Hatuwezi kupiga hatua ya maendeleo kwa mpango huu. Ninaishauri serikali, kwanza tunapozungumzia swala la ujenzi wa mabweni, tunapozungumza sasa kwa wilaya ya Lushoto, wilaya ya Kilindi, wilaya ya Korogwe vijijini, ni jambo ambalo mlichukulie kama special case. Ni jambo ambalo linahitaji jicho la tatu la serikali. Hali ni mbaya, elimu inashuka, na elimu, Mheshimiwa Spika, hatutaweza kuipandisha. Mimi ni mwalimu by profession. Hatutaweza kupandisha kiwango cha elimu kwa kupeleka performance, sijui nini mnaita key performance indicator. Na huu umekuwa tayari mgogoro. Na Mheshimiwa Kairuki, nikushauri dadangu, kama kuna sehemu wanataka kutengenezea mtego ni huu mpango au huu mkataba wa key performance indicator. Mwalimu anakuwa ameshaandaliwa chuoni, ana uwezo wa kumfundisha mtoto afaulu kwa mujibu wa taaluma yake. Ukimpelekea mpango nje ya taaluma yake, unamtoa kwenye reli, aache kufundisha, aanze kudili na mpango ambao umepelekwa na TAMISEMI. Na Mheshimiwa Spika, mara nyingi tunasema TAMISEMI watusaidie jambo moja, yale masuala yanayohusu taaluma wawaachie Wizara ya Elimu wayafanye, wafanye yale mambo ambayo ni ya miundombinu, kujenga madarasa jengeni, kujenga mabarabara jengeni, lakini swala la taaluma ni sehemu nyeti ambayo inapaswa isimamiwe na wenye taaluma yao. Leo Mheshimiwa Waziri, nataka nikwambie kuna kamgomo baridi, usipoangalia katatokea dhahiri. Walimu hawaridhiki na namna ambavyo wanapelekewa maagizo na maelekezo mbalimbali kutoka TAMISEMI. Walimu wanaona mnaiacha professional yako. Nataka niseme wazi, hiki mnachokifanya kwa walimu, hebu mjaribu kupeleka afya, mjaribu kupeleka kwenye taaluma zingine. Kwa nini muichezee taaluma ya walimu peke yake? Mheshimiwa Spika, ni shauri serikali, kama lengo ni kuongeza ubora, kunyanyua ubora wa elimu Tanzania, boresheni maslahi ya walimu, watajiongeza. Kama lengo ni kuongeza ubora wa elimu Tanzania, pelekeni crash programs, wafundisheni huko, waboresheni na wafundishwe na wataalamu waliowafundisha kwenye vyuo vyao, wataboreka, elimu yetu itakuwa nzuri zaidi. Lakini hili swala la kupeleka mikataba ambayo haipo kwenye taaluma inakwamisha shughuli za walimu, na mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, haitatuweka kwenye nafasi nzuri. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana na naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Jonas William Mbunda atafuatiwa na Mheshimiwa Florent Laurent Kyombo. Mheshimiwa Robert Chacha Maboto ajiandae.